Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, ukisikia kwamba mtoto wa Diamond Platnumz ameachia single, wimbo mpya, wewe utalichukulia vipi hili? Yaani mtoto ambaye hata mwaka bado hajatimiza ameachia wimbo wake mpya, wewe utalichukulia vipi? Nadhani itakuwa ni moja kati ya vituko, lakini pia moja kati ya vitu ambavyo hujawahi kuviona eh? Lakini all the way kutokea pale Usafini, all the way kutokea kwenye akaunti mama zaidi ya Diamond Platnumz ametudokezea wimbo mpya ambao unakuja, wimbo ambao umesimamiwa na mtoto wake na HAS_BILLION. Ningesema du, sasa ni habari tena hapa town, ni lazima nihakikishe kwamba nimewasogezea wana HAS_BILLION na wametambua nini ambacho kinaendelea. Lakini kabla sijawaletea hii habari, kama ndo kwanza umepata airtime ya kuweza kutembelea hapa, make sure kwamba umesubscribe na make sure umebonyeza alama kikengele, na kisha mimi naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye hii story kamili. Oh, like this way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kuna kale kamsemo wanakuambia kwamba mtoto wa nyoka ni nyoka eh? Kamsemo wanasema kwamba ukitaka kunukia ni lazima ukae karibu na maua, na wote waliowahi kubahatika kukaa karibu na maua hawajawahi kuacha kunukia. 24/7 wanakuwa ni watu ambao wananukia, masaa 28 wanakuwa ni watu wa kupendeza, masaa 72 wanakuwa ni watu ambao wanasikika kwa ubora zaidi. Na HAS_BILLION inaweza nikaconfirm hilo kusema kwamba ni kweli kabisa, ukiwa karibu na maua ni lazima utanukia pia na wewe, lakini pia ukiwa karibu na watu ambao wamefanikiwa kifikra, automatically ni lazima na wewe uje ufanikiwe kifikra. Sasa straight up twende moja kwa moja kwenye kila ambacho amekiandika Diamond Platnumz juu ya mtoto wake. Diamond Platnumz anakuambia kwamba mwanae amemwambia, baba tulia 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 tulia, wacha wimbo wako mpya ambao unakuja mimi ni usimamie. Yani wewe tulia, wacha kile ambacho kinakuja ambacho inabidi ukipike, mimi ndiwe ndio kiongozi wako ambaye nitakuwa ninakisimamia mpaka kinakuja kinakamilika. Ameandika of course kwa kutumia lugha ya Kiingereza, lugha ambayo inadadavua kile ambacho mtoto amechukuliwa amewekwa kwenye piano na anaonekana akiwa anagusagusa baadhi ya sehemu, na kisha akawa amepigwa picha na aliyempiga, na kisha Diamond Platnumz akamchukua mtoto wake na akamweka kwenye akaunti yake mama zaidi ya Instagram, na kisha akaiambatanisha sasa na caption ambayo inasema "Daddy, let me handle your next project album." Akawa ameandika hivyo, lakini alichokiandika kabisa exactly yale maneno ambayo aliandika yalikuwa yanasomeka hivi: He said, "Let me handle your next release, Naseeb JR." He said, "Let me handle your next release, Naseeb JR." Akimaanisha kwamba aliongea, wacha nishughulikie wimbo wako unaokuja. Yaani mtoto wake alisema wacha niushughulikie, wacha nihangaikie wimbo unaokuja wa kwako. Sasa kitendo cha Diamond Platnumz kuweza kuandika hivi, maswali yaliyokuja hapa watu wanajiuliza, Diamond Platnumz ameamua kumtumia mtoto wake kwenye wimbo ambao unakuja. Diamond Platnumz ameamua kumweka mtoto wake kwenye maisha ya ustaa kwenye wimbo ambao unakuja, ama ni nini ambacho Diamond Platnumz ameamua kukifanya, na lengo lake kubwa zaidi ya kuweza kufanya vyote hivi ilikuwa ni nini? Na HAS_BILLION nilivyoiona hii ningesema sawa sawa, kwa sababu ameamua kufanya hivi, wacha iwe hivi, na mimi nitaendelea kuwasogezea pia update ya kila ambacho kitakuwa kinaendelea. E bwana, kama ufahamu ni kwamba mtoto wa Diamond Platnumz amekuwa ni mtoto ambaye anakuwa kile inapoitwa leo, hakui kiumri, anakuwa kwa umaarufu. Nakumbuka siku ya kwanza anazaliwa alikuwa na followers wawili, alikuwa na Diamond Platnumz na akawa na Tanasha Donna, na maanisha siku ile ambayo alikuwa ametengenezewa akaunti yake mama zaidi ile ya Instagram. Kuanzia pale amebadilika na amekuwa mkubwa wa viwango ambavyo havielezeki. Ukimtembelea kwenye akaunti yake ile ya Instagram utagundua kwamba Naseeb JR amekuwa ghafla.
Ana followers zaidi ya 143K, followers zaidi ya 143,000 ambao amewafollow kwenye akaunti yake, ama ambao wamemfollow yeye, kwa sababu hao ni followers ambao wamemfollow kwenye akaunti yake mama zaidi ya Instagram, wakati yeye amefollow watu wachache tu kwenye akaunti yake hiyo mama zaidi ya mtandao wa Instagram. Na HAS_BILLION nimeipata hii, nikasema hii wacha niwasogezee wana HAS_BILLION wanaweza kufahamu ni nini ambacho kinaendelea zaidi kwenye maisha yake, juu ya maisha ya muziki ya Diamond Platnumz na mtoto wake huyu. Je, unahisi anaweza kafanya kweli kumweka kwenye next release? Na kama atafanya hivyo pia, vipi kwa upande wako wewe itakuwa imekaa vipi hiyo? Unaweza kuniambia kwa njia ya comment, na HAS_BILLION nitahakikisha pia hakuna story nyingine ambayo itakupita masaa yote 24 na siku zote 7 za wiki. Right now naomba nikuache uangalie baadhi ya vitu ambavyo mtoto wa Diamond Platnumz amekuwa akivifanya kama sehemu ya maendeleo ya ukuaji wake right now. So tukutane hapo baadaye kwa ajili ya update nyingine kwa undani zaidi, like this way.
Nani huyu? Eh? Babu huyu? Eh? Nani huyu? Eh? Eh? Mm? Mm? Nani huyu? Mm? Mijicho. Eh? Chibude.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.